Msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya wilaya Makete, William Makufwe, amesema ikitokea mgombea amepatikana mmoja atapigiwa kura ya ndio au hapana, na hakutakuwa na utaratibu wa mgombea kupita bila kupingwa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Makufwe ametoa kauli hiyo Septemba 26, 2024 wakati akitoa mwelekeo wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 mbele ya viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wadau wa maendeleo katika halmashauri hiyo, na kueleza kuwa utaratibu wa kupita bila kupingwa hautakuwepo na kwa viongozi walioko madarakani uongozi wao utakoma ifikapo Oktoba 25, 2024. Wadau wa maendeleo katika halmashauri ya Makete, Ignatio Mtaa, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Sumasesu, Jaseli Mwamwala, mwenyekiti mstaafu wa CCM, Castori Ngonyani, afisa uchaguzi wilaya Makete, pamoja na mkuu wa polisi wilaya ya Makete OCD Mwa Mpamba wamezungumzia masuala kadhaa. Hii ni Green FM TV kutoka wilayani Makete mkoani Njombe.
Kwenye kanuni hizi hakuna mgombea atakayepita bila kupingwa. Badala yake, ikitokea akawa mgombea pekee, atatangazwa kuwa mgombea pekee kwa nafasi hiyo, lakini atapigiwa kura ya ndio au hapana. Sijui kama tunaelewana hapo ndugu zangu. Ndio kanuni ambayo inazungumza. Kwa hiyo tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo tujiandae na uchaguzi, kwamba endapo mgombea aliyeteuliwa kugombea atajitoa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi huo na waliobaki watapigiwa kura. Na endapo mgombea aliyejitoa na kubaki mgombea mmoja, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi wa mgombea huyo na mgombea atabaki na mgombea aliyebaki ataendelea kwa hatua zinazofuata za uchaguzi. Umejiondoa, amebaki mgombea mmoja, basi naye kwa utaratibu wa ndio hapana atapigiwa kura na uchaguzi utaendelea.
Siasa vitazame Makete yetu, vitazame Makete yetu katika mtazamo wa kimaendeleo. Kwa hiyo basi vitupatie wagombea ambao hakika wana uchungu na maendeleo ya wilaya yetu. Kiongozi atakayechaguliwa, atakayependekezwa na chama fulani, huyo ndiye kiongozi atakayetupa mwelekeo au atakaye determine mwelekeo wa maendeleo wa wilaya yetu, sio wa chama. Yaani chama kikishamaliza kumpendekeza mtu, huyo mtu tayari ni kwa ajili ya wanamakete. Nizungumze wazi, kwenye rushwa hapa kuna matatizo, na hapa ndipo panapopelekea kupata mwisho wa siku viongozi wabovu. Kama tunaizungumza Makete kwa maana kupata viongozi wazuri, eneo hilo lazima mkurugenzi wetu wa uchaguzi na timu yako, hebu tujaribu basi kuonyesha kwamba tunaweza tukaliangalia vizuri.
Fairness, usawia. Watendaji wetu hawa waliopewa dhamana ya kwamba ndio watakao kuwa wasimamizi, hebu watoe fursa sawa, pasiwepo na manunguniko, kwa sababu tunajenga hisia mahali ambapo hatakiwi pawe na hisia mbaya. Sasa ni shauri hata vyama pale vinavyoona havikutendewa haki katika kituo X cha kwanza, basi kirudi kwa msimamizi kieleze, ili hatua ya kituo kingine kitakachofuata pawe na usawia wa kuhudhuria hii mikutano.